Zetu hizi kwenye darsa itakayofuata insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Innal ladhina kadhabu biayatina, hakika ya watu ambao wanazikadhibisha aya zetu, wastakbaru anha, halafu wanazifanyia kibri, makusudi wanazidharau, wakashika ya kwao waliojipangia wenyewe. La tufatahu lahum abwabu samai, watu hawa hawatofunguliwa milango ya mbingu, aidha kwa amali zao njema kupelekwa huko, au kwa roho zao kupelekwa huko siku ya kifo. Hawafunguliwi milango ya mbingu. Wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyati, wala hawataingia peponi labda ngamia penye kwenye tundu ya shindano. Wakadhalika najzi almujrimin, kama hivi ndivyo tutakavyowalipa wanaofanya makosa ya makusudi huku wanajua. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash, watapewa matandiko ya jahannam na mashuka ya kuwafunika juu yao pia ni ya jahannam. Wakadhalika najzi dhalimin, na hivi ndivyo tutakavyowalipa madhalim. Walladhina amanu wa amilu salihati, na wale walioamini na kufanya mema. La nukallifu nafsan illa wusaha, katika kuamrisha kufanya hatuikalifishi nafsi ila jambo lililo ndani ya uwezo wake. Ulaika ashabul janna, hawa walioamrishwa na wakafanya, hawa ndio watu wa peponi. Hum fiha khalidun, wakiingia huko wanaishi milele. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin, tutaondoa mifundo iliyomo katika nyoyo zao, wawe hawachukiani wawe wanapendana. Tajri min tahtihimul anharu, itakuwa mito inapita chini yao. Waqalu alhamdulillahi alladhi hadana lihadha, wakishaingia peponi watashukuru, watasema alhamdulillahi, sifa njema anastahiki Allah ambaye katuongoza mpaka tukafanikiwa kupata matokeo haya. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, na kwa akili zetu wenyewe hatukuwa wa kuongoka sisi kama si Allah kutuongoza. Laqad jaat rusulu rabbina bilhaqi, kwa hakika wamekuja wajumbe wa Mola wetu kwa haki. Wanudu, wakishakiri hiyo shukurani yao, wanudu, patasemwa, wataambiwa, antilkumul jannatu urithtumuha bima kuntum ta'malun, hii ndo ile pepo mliokuwa mnaambiwa, leo mmesharithishwa kwa sababu ya amali mlizokuwa mnafanya. Wanada ashabul jannati ashaban nari, watu wa peponi watasema kuwaambia watu walioko motoni. Na mtu humwita ndugu yake anayemjua au rafiki yake wa karibu, wataongea. Wakipata fursa ya kuonana wa peponi na wa motoni, wa peponi atamuuliza ndugu yake aliyoko motoni, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqa, huku sisi tumeyakuta aliyotuahidi Mola wetu yapo kweli. Fahal wajadtum, je na nyinyi mumeyakuta ma wa'ada rabbukum haqa, aliyoahidi Mola wenu tangu tuko duniani, huko mmeyakuta yapo kweli? Qalu naam, watasema ndiyo, yapo bwana, yako vile vile tulivyoambiwa. Faadhana muadhinun bainahum, atatangaza mtangazaji baina yao wa peponi na wa motoni, allanatullahi ala dhalimin, laana za Allah ziko kwa madhalimu. Alladhina yasudduna an sabilillahi, madhalimu ambao wanaizuia dini ya Allah, wayabghunaha iwaja, na siku zote wanaitengenezea mazingira ya kuitia kasoro, isipendeze, ichukiwe na watu, waikatae watu. Wahum bil akhirati kafirun, na wao wenyewe mambo ya akhera wanayakufuru, hawajiandai, wametosheka na dunia yao na elimu yao ya vyuo vikuu, hawasomi Qur'ani, hawataki maagizo yake, hawataki chochote. Wa bainahuma hijabun, hayo ni mazungumzo kati ya watu wa peponi na watu wa motoni, lakini baina yao kutakuwa na kizuizi. Wa ala al-a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum, na juu ya muinuko huo unaitwa Araf watakuwa wamewekwa watu wanawaona wanaopita huku chini na wanawafahamu kila kundi kwa alama yao. Wanadau ashabal janna, hawa watu walioko juu kwenye muinuko watawasemesha watu wa peponi, Vile wakipita chini wanawasalimia, salamu alaikum, amani ya Allah iwe juu yenu. Lam yadkhuluha wa hum yatmaun, wao wenyewe wamewekwa pending juu kule, hawajaingia peponi, lakini wanatamaa. Ndio maana wanawashangilia watu wanaoelekea peponi, wanatamaa na wao labda kwa kitendo kile tu wapate kidogo wepesi, waambiwe haya, na nyeshukeni, unganikeni na wenzenu. Wa idha surifat absaruhum tilqaa ashabi nari, nyuso zao zikigeuzwa kuelekea upande wanakopita watu wa motoni, qalu, wanasema rabbana la taj'alna ma'al qaumi dhalimin, ewe Mola wetu usitujalie kuwa pamoja na watu madhalim. Tunaweka hapo kwenye aya 47 leo. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.